Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu kwenye kikao kimoja ulisema kuna watu wanamhujumu Rais Samia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukasema wengine ni mawaziri. Ningependa uwataje hapa leo, na vile vile ningependa kujua hali ya Chama cha Mapinduzi ikoje sasa hivi, kama mko pamoja au kuna mgawanyiko.
Kuna kawimbo kamoja kakisukuma anasema hey, tuleba mjini tule motosa. Yaani hivi wewe unajua, wewe kwanza unajua uzuri wa wanahabari, wanaishi kwenye maisha ya watu wengi zaidi kuliko hata sisi viongozi. Kakangu Kikeke, sikio nilisema wako kaka zangu na wengine ni mawaziri, na wakati nasema wengine walikuwepo pale. Sasa mimi tabia yangu sio ya kusema mtu akiwa hayupo. Na nikasema ninawajua na wao wananijua. Na nikasema na wengine ni wazee wanaowapa heshima. Walikuwepo pale. Nikasema wakiendelea mpaka siku fulani nitakuja kukuambia Mheshimiwa Rais. Sikusema kwamba nitaenda kuitisha vyombo vya habari kutangaza. Kwa nabaki kwenye principle.
Kwa hiyo nasema wameacha hujuma walizokuwa wanazifanya.
Sasa unaona hapo unakokwenda. Nilisema nitaenda kumwambia nani? Wewe umeniambia nitaje. Hujaniambia wameacha hujuma. Basi kama omba kama kwa mwenyekiti ile swali la pili. Mwenyekiti mruhusu ile swali lake la pili. Mimi nina uwezo tu wako, sina shida. Mruhusu afanye kwa swali la pili ili nilijibu.
Kaka, unaliongeza kama swali la pili kwamba wameendelea ama wameacha, ndio maana hawataji ama.
Kwa hiyo umeshamfikishia mwenyekiti. Maanake sasa naona kama una
Kikeke usitake ngoja kwambie. Hapa mimi nina uwezo wa kujibu swali lolote. Lakini najibu on principle.
sina shaka na wewe.
Kama nilisema nitamwambia Zembwela, ni ujumbe wa nani? Na unaelewa baada ya pale, na unajua ukisoma grafu za kwenye mitandao na kuna wengine walianza kutajia na mle. Unajua mambo mengi sana kakaangu, unajua. Unajua na unaona tofauti inavyoendelea.
Na
Kimsingi tu labda unataka mimi nitamke, lakini unajua.
Mheshimiwa RC, kauli yako ile ya kuwapa mpaka, uliwapa mpaka Jumatatu kama watakuwa hawajaacha kwamba utawataja kaka zako wakiwemo mawaziri. Umma ungependa kufahamu, je, sasa hivi kaka zako hao wakiwemo mawaziri bado ni mawaziri au sio mawaziri tena? Sababu kumekuwa kuna mabadiliko kidogo ya serikali hapa katikati. Kwa hiyo umma ungependa ujue mawaziri wale wanaotuma watu kumtukana rais mitandaoni bado ni mawaziri au sasa hivi sio mawaziri tena? La kwanza. Lakini la pili lake, kauli kwamba kuna mawaziri ambao wanatuma watu kumtukana rais. Sisi tunavyofahamu rais ana vyombo vingi sana vya kumsaidia kupata taarifa ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa taarifa za uwepo wa wasaliti ndani ya cabinet kutolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha vilitushtua. Je, ni uthibitisho kwamba kuna udhaifu kwenye mifumo ya serikali ya kumsaidia rais?
Wewe pale nyumbani kwako ukipata taarifa kutoka kwa jirani, maanake mlinzi wako anafaa kufukuzwa kazi.
Chazu, una mic hapo.
Sasa itategemea kama taarifa husika mlinzi ipo ndani ya uwanda wake au ipo nje ya uwanda wake.
Ndio nachosema ni nini? Kwamba taarifa yoyote ni muhimu, haijalishi inatolewa na mtu mwenye cheo ama asiyekuwa na nini cheo. Taarifa yote ni muhimu. La pili nikukumbushe tu, Makonda ndio maana unasikia kelele nyingi, sio mdogo kama unavyofikiri. Akisema kitu jua amesema anamaanisha na anajua anachokisema. Nitegemea uniulize swali hivi, baada ya kauli yako hiyo, ndio swali lako la nyongeza itakuwa hivyo. Baada ya kauli yako hiyo uliitwa na Chama cha Mapinduzi, tuliona umeenda kwenye kikao na Chama cha Mapinduzi. Je, uliitiwa hii kauli uliotoa au kuna mambo mengine ya kinidhamu uliitiwa? Nitegemea hilo swali.
Mheshimiwa alijibu, ushajiuliza mwenyewe.
Kwa kuwa vikao ni siri, ilibaki kuwa siri ya kikao nilichoitiwa.
Swali la kwanza, bado wamo ndani ya baraza la mawaziri au hawamo tena?
Okay. Kwa hiyo unataka kujua kama bado wamo au hawamo. Sasa wewe fanya hivi, nikusaidie ili unajua wakati majibu mengine ili yakae kwenye fikra ni namna ulivyoyafanyia kazi. Mtu anaweza kupa tu jibu afu kalisahau. Fanya hivi, fanya utafiti wa yale ambayo ulihisi yanaweza kuwa sababu, alafu uone kama kuna majibu yake. Sasa ananiangalia sasa, kwani ni wewe huyu huyu au ni mwingine? Mimi na, point yangu ni moja.
Bado sijakupata vizuri.
Point yangu ni moja.
Yes.
Niliyemwambia, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutaja Zembwela, Siza, Kekeke. Niliyesema nitamwambia ndio anayeweza kujua, na mimi niliyekuwa najua ilibaki kuwa ya kwetu. Si unaelewa? Ili asije akaongezeka mwingine akaungana na wale alafu ukasema mbona bado wamebaki.